A new thing you have seen today and it makes you to be happy. Uh-huh. Tell me. I'm happy and I'm praying to my fan God to bless them. God to bless them. God to purify them and God to remember you. The first thing I want to say is like you must love each other and you must work hard in your job. Mungu, okay, sometimes you forget that God, so, when you pray to God, example you tell God, mimi Mungu sina job and I need job and when I can have a job I'll pray and I will appreciate. Na Mungu akikupea kazi unasahau kumwambia ni asante na unasahau kumshukuru. After that sometimes when you get a job, in a few days rafiki yako anakudanganya unaacha job. What are you going to tell your God? Na ulimwambia utataka job na akakupea job na ukasahau na kumwambia ni asante. After 3 months to 5 months unaambiwa utoke kwa hiyo job, utafutiwe kazi ingine kubwa. After that hiyo kazi yenye ulikuwa unaambiwa unatafutiwa kazi kubwa inapotea, unarudi nyumbani, unaanza kulilia Mungu. What are you going to tell your God? You need job and already God he was giving you, na ukakosa kuitunza, ukajitoa we mwenyewe. So that's why some people they are saying that there's no God, which is wrong. Sababu Mungu mwenyewe alikuhelp ukapata job na ukaacha, ukifikiria utapata job ingine uko na pesa mingi. Okay, ulidanganywa uache hiyo job utapata ingine iko na pesa. I'm telling you. Na mwenye alikudanganya alikuwa anataka uteseke na uhangaike na hakuna job ilikuwa na umeacha job. Hata Mungu mwenyewe hatakupea job, utateseka. You will be a maskini, you will be a poor, eh? You looked like you are mad because mundu na stress na dhamba. Ukiwa na stress huwezi ukaonga, huwezi ukaonga mbele za watu, alafu kalata we me witha na hai unakuanga na ndhoni, unakuanga na ndhoni kila mahali. You feel ashamed in front of people. So ndi mujinga ogwete hata. So the first thing I want to tell you that Mungu akakupea job. Listen this. Mungu akikupea kazi, kushukuru. Sometimes when you are seeing me in your TikTok video, when I'm dancing, when I'm happy, when I'm because kuna wakati nilikuwa na shida mingi sana. Kuna wakati nilikuwa na shida mingi, nilikuwa mtu wa madini, mtu wa kukopakopa, mtu wa kuhangaika, mtu wa kuvaa matambara, mtu wa kukosa sabuni, eh? Hata nguo ya 30 bob ya mtoto siwezi nunua. But for now I'm happy and I am appreciate to my God. And I'm not appreciating because I am celeb. I know I'm celeb, but I'm appreciating to God because what I pray to my God.